Mapenzi ya kidhati mbele ya Maula Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Sayyidina Umar radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake, wakati anafanya harakati za kutafuta zile njia za kujikurubisha na Maula Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa yeye ni sahabiyun jalil, sahaba mtukufu ambaye yeye aliweza kusilimu na akasimamia Uislamu, akawa pamoja na Bwana Mtume katika ghazawati kadha wa kadha. Lakini katika ukhalifa wake alitembea akaenda kutana na bwana mmoja anaitwa Ubay ibn Ka'b, akamuuliza sa'alahu anituqa, akamuuliza ucha Mungu takwa ni nini? Ubayya akamweleza, amma salakta fi ardhi dha shauk, je, uliwahi kutembea katika bonde lenye miba, katika ardhi yenye miba, katika pori lenye miba? Sayyidina Umar akamwambia bala. Harfu jawabi kwamba ndiyo, nilipita katika vichochoro vya Bani Quraidha, lakini kulikuwa kuna miba imeanguka. Akamwambia kaifa salakta, vipi ulipita hapo sehemu, ulipita pitaje hapo? Sayyidina Umar akamwambia kwamba shamartu wajtahadtu, nilikanyaga na ncha ncha za vidole, nilijichunga kupita sehemu yenye miba, nikajitahidi kwa kujipinda ili nisichomwe na miba. Ubay ibn Ka'b akamwambia dhaka tuka, ikiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu, ikiwa unayaogopa maasi, kumuasi Maula Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa madhambi unajiechelea nayo namna hiyo, basi huo ndio ucha Mungu. Ndugu yangu unaisikiliza, ikiwa ndani ya maisha yako una hofu na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajiechelea usije ukamuudhi Maula Subhanahu wa Ta'ala, sije ukampa madhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, hii ni moja katika nukta za kuingia katika sifa za uchamungu. Lakini Ibn Mu'taz naye akatoa beti katika kueleza suala au taarifi ya uchamungu, akasema katika maneno mengi sana, lakini akasema maneno yake mafupi, katika mengi mimi nimeyachukua mafupi. Anasema ghalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, yani jiepushe na madhambi. Ghalli dhunuba, acha madhambi, jiepushe na madhambi. Saghiraha wa kabiraha, saghiraha wa kabiraha, yaliyokuwa madogo na yaliyokuwa makubwa. Dhaka tuka, huo ndio taarifu ya uchamungu, huo ndio uchamungu huo. Ikiwa unajiepusha na madhambi madogo madogo na madhambi makubwa, basi hiyo ndio uchamungu na ndio njia pekee ya kuweza kutambua kwamba huu ndio uchamungu. Na akaendelea akasema, la tahkiranna saghiratan, na wala au wasna kamashin fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara. Akasema wasna, fanya kamashi, kama yule anayetembea, fauka ardhi, juu ya ardhi, shauki yenye miba, yahdharu ma yara, akijitahadhari kwa yale anayoyaona, kwa ile miba iliyomzunguka akijitahadhari nayo, kujiepusha nayo ili asichomwe. Hivyo ndivyo ambavyo kiwa kama utajitahadharisha na madhambi ili usiweze kuyafanya, tunaambiwa hii ndiyo uchamungu au huu ndio uchamungu. Lakini akasema la tahkiranna saghiratan inna aljibala min alhasa au min alhisn, epukana, yani usiapuze, wala tahkiranna, usipuze saghiratan, lile dhambi dogo. Kwa sababu gani? Anatueleza kwamba milima ilianza changarawe mpaka ukawa mkubwa, lakini ilikuwa ni changarawe, ni jiwe dogo, likakuwa mpaka likawa mlima. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani unanisikiliza, ili utambue ucha Mungu ni nini, Lazima ujitahadharishe na masala yote ambayo yanamuudhi Maula Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Abu Darda aliulizwa anitoka kuhusu uchamungu ni nini? Yeye akasema antatayaqana bima anzala Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Uchamungu ni kuwa na yakini kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala rasulihi, juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiwa na yakini na Qur'an, ukiwa na yakini na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yakini ikajikita katika moyo wako, wewe tayari hapa moja kwa moja itakuwa umeutambua uchamungu. Na kweli Abu Darda sahabiyun alikuwa na yakini na maneno ya Maula Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa na yakini na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Abu Darda alikuwa yuko sokoni, akaja sahabiyun jalil, sahaba mtukufu, akaja mbio sana na farasi wake, akaingia sokoni, akamwambia ya Abu Dardai, ihtarakat baituka, nyumba yako imeungua, mji umewaka moto, kipindi cha jua, nyumba zenyewe ilikuwa ni za makuti ya mitende, ni mitende ndio ambayo watu wamewekea juu. Kwa hiyo mitende, yale makuti ya mitende yamekauka, kwa hiyo mji umewaka moto. Lakini Abu Dardai anakuja kuambiwa kwamba nyumba yako imeungua, anamwambia sahabiyun, nyumba yangu mahtarakati baiti, haikuungua nyumba yangu na wala haiwezi kuungua. Kwa sababu gani? Akasema asubuhi wakati wa alfajiri nimefundishwa maneno na Bwana Mtume Muhammad, nimefundishwa dua na Bwana Mtume Muhammad. Hadithi hii iko katika Jamiu Sahihi Sunan Tirmidhi. Anasema nimefundishwa na Bwana Mtume Muhammad dua, ukiisoma nyumbani kwako nyumba haipati maafa mpaka jua linazama, na ukiisoma wakati wa jioni nyumba yako haipati maafa mpaka jua linachomoza. Kwa hiyo dua hiyo nilipotoka msikitini nikakaa nyumbani kwangu nikaisoma katika nyumba yangu kwa yakini yangu, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nyumba yangu haiwezi kuungua. Mjadala ukawa mrefu katika soko, lakini watu wakawa wanatahama katika soko, wakabidi watu watoke warudi katika mji ili wakaangalie nyumba ya Abu Dardai. Walipofika moto umeshamalizika, lakini nyumba ya Abu Dardai na imeezekwa na makuti ya mtende, lakini nyumba ya Abu Dardai haijaungua hata kitu kimoja, haikuungua miti wala vile viezekeo. Nyumba ya Abu Dardai iko vile vile. Kwa nini lilitokea hili? Lilitokea hili kwa sababu alikuwa na yakini na maneno ya Mwenyezi Mungu na yakini na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waislamu katika zama zetu hizi, ima ana shida, ima anaumwa na maradhi, ima ana jambo lolote limemfika hapa, atahangaika kupitia sehemu zote kwenda kufanya matibabu kadha wa kadha, mpaka ikiwa amechoka huko, sasa ndio anasema kwamba hebu twendeni kwa shekhe tukajaribu nako, ambapo pale kwa shekhe kwa takayakini, kwa sababu inayosomwa pale ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachofanywa pale ni zile dua maathuri zilizopokelewa kwa Bwana Mtume Muhammad. Vile vitu vinataka yakini ndio vifanye kazi, lakini kama una yakini na Qur'an, una yakini na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utaombewa dua lakini hamna kitu. Lakini ukiwa na yakini kwamba Qur'an ni shifau linnas, ni